Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nchi ya Tanzania na Demokrasia ya Congo DRC zinatarajia kupokea wanajeshi 400 hadi 500 kutoka katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika zoezi la kutatua changamoto zinazowakabili kwa pamoja katika ziwa Tanganyika. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 27 mwaka 2018, mkuu wa jeshi la wanamaji Tanzania Meja Jenerali Richard Makanzo katika kikao cha kuhitimisha mipango ya awali ya zoezi hilo amesema nchi hizo mbili zitakuwa mwenyeji wa zoezi hilo linalotarajia kufanyika kwa kipindi cha wiki moja mwezi Septemba na Oktoba mwaka 2019.
Kwa hizi siku 4-5 tumekuwa hapa mkoani Kigoma tukiandaa zoezi la pamoja la nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Hili ni zoezi ambalo linaratibiwa na nchi za SADC, lakini waliopewa jukumu la kuandaa hili zoezi ni Tanzania pamoja na DRC. Ndio maana unaniona niko hapa, mkuu wa jeshi la wanamaji Tanzania pamoja na mkuu wa jeshi la wanamaji la DRC. Hili zoezi linalenga ufanyaji pamoja kwa majeshi yetu ambayo yuko kusini mwa jangwa la Sahara kwenye maji yetu ya ziwa Tanganyika. Na themes za exercise hii ni nne. Ya kwanza tumeangalia zile changamoto ambazo ziko kwa pamoja ambazo tunaita cross cutting maritime challenges. Ya kwanza ambayo tunaiona inaweza ikawemo kwenye maji yetu ni pamoja na wizi wa kutumia silaha, armed robbery. Hili ni zoezi ambalo kwa nyakati tofauti mmeona wananchi wetu ambao wamekuwa wakivua kwenye maji haya wamekuwa wakishambuliwa na vikundi vyenye silaha na kunyang'anywa injini zao pamoja na boti zao. Lakini theme nyingine itakuwa ni uvuvi haramu. Huu ni uvuvi ambao umekithiri kwenye ziwa hili. Ni tatizo ambalo lipo kwa upande wetu na DRC. Kwa hiyo yenyewe tutafanya zoezi la pamoja na kupambana na tatizo hilo. Lingine ni uhamiaji haramu, illegal immigration. Na hili ni tatizo ambalo lipo kwenye maji yetu haya ambayo wahamiaji haramu wamekuwa wakitoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni mwongozo wa zoezi letu. Na ya mwisho ni usafirishaji wa silaha. Tunahisi kwenye maji yetu haya kuna tatizo hili ambalo ni la pamoja, kwamba inawezekana kuna vikundi ambavyo vinasafirisha silaha hizi kwenda sehemu nyingine kwa makusudio mabovu. Kwa lengo la zoezi hili la kufanya kazi kwa pamoja, tunataka kuhakikisha maji yetu haya kwenye ziwa Tanganyika yanakuwa salama, ili shughuli za kibiashara za nchi na nchi, shughuli za kibiashara kati ya wananchi wetu ziweze kufanyika bila bughudha ya aina yoyote. Kwa ufupi ndio hivyo, na leo hii tunahitimisha mipango ya awali ya zoezi hili. Baadaye tutakuwa na kikao kingine kikubwa hapo katikati ambacho tutakifanyia nchini DRC, na mwisho tutamalizia na kufanya zoezi letu kati ya mwezi Septemba na Oktoba mwakani.
Awali akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Kigoma Emmanuel Maganga amewataka wakazi wa mkoa huo na mikoa ya jirani kutoa ushirikiano kwa wageni hao pindi watakapofika na pia kuchangamkia fursa za kiuchumi. Amesema zoezi hilo litafanyika mkoani Kigoma kwa hapa nchini Tanzania na Kalemie upande wa nchi ya Demokrasia ya Kongo DRC.
Mfululizo tumekuwa na ugeni hapa mkoani kwetu, ugeni wa viongozi wa majeshi ya wanamaji ya nchi ya Kongo na nchi ya Tanzania ambao wamekuwepo hapa kwa madhumuni ya kufanya maandalizi ya awali ya zoezi kubwa la wanamaji ambalo linatarajiwa kufanyika mwakani baina ya mwezi Septemba na Oktoba. Zoezi ambalo litahusisha takriban wanajeshi 400 mpaka 500 na litafanyika hapa Kigoma na Kalemie upande wa Kongo DRC. Sisi kutoka mkoani Tunatoa shukrani kubwa kwa serikali yetu, lakini vile vile kwa jeshi letu kuamua kwamba zoezi hili lifanyike mkoa wa Kigoma. Kama mnavyojua, kufikiwa na wageni 400 mpaka 500 si jambo dogo, jambo kubwa litakalohusisha uchumi mkubwa. Ombi langu kwa ndugu zangu wana Kigoma na wenzetu wa mikoa jirani, tuupokee ugeni huu kwa moyo safi, tushirikiane nao na kuwasaidia na pengine kuwawezesha ili waweze kufanya zoezi hili kwa mafanikio. Dhima ya mazoezi haya yataelezwa vizuri na mkuu wa jeshi la wanamaji la Tanzania, lakini itoshe kusema kwamba ni zoezi kubwa ambalo litahusisha nchi za SADC karibu zote na litafanyika kwa kipindi kirefu kiasi. Lakini kabla ya zoezi lenyewe, kama nilivyosema, leo walikuwa kwenye kikao cha awali cha maandalizi, lakini itakuwepo vikao vingine sio chini ya 10 ambazo zitahusisha hao wanajeshi wa kutoka Kongo, Tanzania na nchi nyingine za SADC. Baada ya kusema hayo, nitoe fursa kwa mtaalamu mkuu wa vikosi vya wanamaji vya Tanzania. Yeye atawaeleza sasa dhima ya zoezi nini, matarajio nini na kitu gani kama Tanzania na kama SADC tunatarajia kupata. Nashukuru sana.